Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Lazima kila siku, kwa sababu nikichelewa kuamka nao wagonjwa kule wanakuwa wamejazana. Wagonjwa ambao wamezidiwa ndio naanza kuwahudumia.
Huyu ni mhudumu pekee wa afya katika moja ya zahanati mkoani Lindi. Ameajiriwa kama muuguzi, lakini kwa sasa anashikilia majukumu yote yakiwemo ya daktari, muuguzi na hata ukunga.
Takwimu za serikali ya Tanzania kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto zinaonyesha kwamba rasilimali watu katika sekta ya afya nchini Tanzania ni asilimia 51, huku kukiwa na upungufu wa watoa huduma za afya kwa asilimia 49, ambao ni pamoja na madaktari, wauguzi na wataalamu wa maabara.
Na hii ndiyo sababu Haba na Haba leo inajadili nini cha ziada kinaweza kufanyika kumaliza uhaba wa watumishi wa afya kwenye zahanati na vituo vya afya nchini Tanzania. Mimi ni Mary Richard, siko peke yangu, niko hapa na Yusuf Mazimu, umemsikia, na hii ni makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Makala hii inaangazia dhana utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio.
Kushiriki nasi msikilizaji, tuma ujumbe wako kupitia 0785 236938. Naomba nirejea hii namba 0785 236938, na kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook kupitia Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter pamoja na Instagram kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Msikilizaji, ili wote tuwe katika ukurasa mmoja, Haba na Haba imewauliza baadhi ya Watanzania endapo idadi ya watumishi wa afya katika zahanati na vituo vya afya vilivyopo kwenye maeneo yao inakidhi mahitaji. Na haya ndiyo maoni yao.
Kwa majina naitwa Saidi Abdalla, natokea katika kijiji cha Mpamba kilichopo Singida vijijini. Kiukweli katika zahanati zetu za maeneo ya kata ya Mtinko au tarafa kiujumla, yani hayakidhi mahitaji, wahudumu hawatoshelezi katika zahanati zetu. Unakuta wahudumu wawili, watatu, wanne, yani kiukweli hazitoshelezi. Mtu wanaweza kufika pale wakina mama watano au kuanzia sita hivi, lakini huduma mpaka saa 6 saa 7 kutokana na uchache wa wahudumu katika zahanati zetu.
Naitwa Amina Abdara. Huu upungufu wa madaktari unatusumbua sana, unaathiri sana, kwa sababu unaweza mtu ukafika hapa unaumwa, yani umezidiwa, na daktari wenyewe yuko mmoja, na kuna mama wajawazito, na unaweza kukuta saa nyingine unamkuja hapa unamkuta mgonjwa ambaye amezidiwa sana.
Ni maoni hayo ama maelezo ya baadhi ya Watanzania kutoka mikoa mbalimbali kuhusu idadi ya watumishi wa afya katika maeneo yao. Kwa mujibu wa sera ya afya mwaka 2007 inaagiza kuwepo kwa watumishi wa kutosha na wenye ujuzi wa kutosha pia katika taaluma husika katika ngazi zote za kutolea huduma za afya, huku zahanati ikitakiwa kuwa na watumishi takriban 12 mpaka 15 kulingana na vigezo vilivyokubalika.
Lakini hali ni tofauti, Yusuf, katika baadhi ya maeneo nchini Tanzania ambapo upo mfano hapa. Mwenzetu Neema Nandonde anamleta Bi Wasia Ali ambaye ni mhudumu pekee wa afya anayebeba majukumu yote ya daktari, uuguzi na hata ukunga katika zahanati ya kijiji cha Nampemba mkoani Lindi, na haya ndiyo maisha yake.
Hodi.
Karibu, karibuni mkae.
Asante kabisa.
Mimi naitwa Wasia Ali Lupanga, ni mhudumu wa zahanati ya Nampemba. Saa 1:30 natakiwa niwepo kazini.
Na uoga mara nyingi unaamka saa ngapi ili uwahi hiyo saa 1:30?
Yaani saa 12 kasoro natakiwa nimeshakuwa nimeamka, nifanye kazi zangu za nyumbani, usafi kila kitu alafu.
Ndio. Kwa hiyo ni lazima kila siku uamke saa 12 kasoro ili uwahi kufanya shughuli za nyumbani na kufanya shughuli za ili uwahi ofisini.
Lazima kila siku kwa sababu nikichelewa kuamka nao wagonjwa kule wanakuwa wamejazana. Kwa lazima nifanye hivi vitu vyote kwa wakati mwafaka.
Na kutoka hapa nyumbani kwako ambapo unaishi hapa mpaka kwenda kazini kwako hapo zahanati kuna umbali gani?
Sio mbali.
Ndio.
Ndio.
Haya, sasa tunaweza tukaondoka tukaelekea hapo kazini kwako.
Pita.
Hapa ndipo katika zahanati ya kijiji cha Nampemba.
Habari. Salama.
Habari nesi?
Safi vipi?
Salama, vipi hali?
Salama, karibu.
Habari za kazi?
Salama tu.
Tayari wagonjwa wamejaa kweli kweli, na ndipo kazi ya Biwasia inaanzia hapa sasa.
Habari za asubuhi. Wagonjwa ambao wamezidiwa ndio naanza kuwahudumia.
Kwa namna gani unahakikisha kuwa kila mgonjwa anapata msaada au huduma kwa wakati?
Kama hivyo ina maana kama nikishafika na wapanga hapo vizuri na waelekeza, yule aliyezidiwa ndiye atakayeanza Kuingia nikishatoka hapa natoa dawa nawapa dawa, nikishatoka hapo nazunguka huko nyuma, maana huko nyuma nako kuna wajawazito kuwapima, kuna kuanzisha na wengine watoto wadogo wa chanjo pamoja na nani kupima kliniki. Nakuwa kama daktari, nakuwa kama ni mtoaji wa dawa, nakuwa kama ni mkunga vile vile. Kazi zote ninazimudu mimi peke yangu.
Biwasa, ikitokea kama ukielemewa na wagonjwa, wewe unachukua hatua gani?
Wakiwa wengi sana nawapanga hivyo hivyo na wamudu mpaka nawamaliza wote. Yaani kuna kipindi ambacho mimi kinanibana sana endapo kama hivi tangu asubuhi na kuwepo kazini, ninafanya kazi peke yangu, baadaye kama kwenye saa 10 labda naweza nikampata mjamzito, huyo mjamzito inawezekana nikalala naye mpaka asubuhi, afu asubuhi vile vile natokea yani wagonjwa wanakuwa wengi tena, yani nakuwa nimekesha alafu naendelea na kazi tena. Kwa hiyo saa nyingine huwa nachoka.
Sasa unadhani ni msaada gani wa haraka ambao unahitajika kutokana na mazingira haya ambayo wewe unayo, Biwasa, katika zahanati hii hapa ya Nampemba?
Msaada mkubwa ni kuongeza tu watumishi kubwa, kwa sababu mambo mengine yatakaa tu vizuri. Yaani changamoto kubwa ni watumishi tu, kwa sababu saa nyingine yani kama ndio hivyo, kuna mambo mengine ya nyumbani yananikosti, kuna mambo ya kama hivi kazini, huwa saa nyingine ninashindwa.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Neema Nandonde kutoka mkoani Lindi. Tumesikia taarifa hiyo ya Nandonde na maisha ya mtumishi pekee wa afya anayetegemewa na kijiji kizima.
Pamoja na kusikia taarifa hiyo kutoka Lindi, uwepo wa daktari mmoja kwenye zahanati, lakini yapo maeneo mengine ambayo angalau wana wahudumu wa afya wachache ambao hata hivyo hawatoshi kutekeleza ama kuhudumia watu wengi wenye kuhitaji huduma za afya. Mwandishi wetu Idi Juma kutoka Mwanza analeta taarifa ifuatayo.
Sasa saizi daktari unaambiwa yuko kwenye semina, hamna daktari. Ukija unaambiwa daktari hayupo.
Wakati changamoto ya upungufu wa madaktari na wauguzi ikiendelea kuvikabili vituo vingi vya afya na zahanati hapa nchini, nimetembelea zahanati ya Tambukareli iliyopo wilaya ya Nyamagana ambayo licha ya kwamba inahudumia zaidi ya mitaa mitano, inao madaktari wawili peke yake. Mwenyekiti wa mtaa huu Bwana Emmanuel Mataro ananiambia wingi wa wagonjwa ambao wanafika katika zahanati hii unalifanya tatizo linakuwa kubwa maradufu.
Zahanati hii inahudumia kata Nyegezi, kata ya Butimba, lakini pia kata ya Mahina. Hizi kata zote pembezoni mwa kama mtaa huu unaoona wa Ibanda, wote wanahudumia kwenye zahanati hii. Mtaa wa Kanyelele na mtaa wa Nyangurugulu ambao uko kwenye kata ya Mahina. Kwa hiyo ni zahanati ambayo kwa kweli inahudumia watu wengi, ni zaidi ya watu kama 15,000 20,000 hivi.
Wananchi wananiambia hali hii inawanyong'onyesha, kwani uhitaji wa huduma ni mkubwa kuliko wahudumu ambao wapo kwa sasa.
Huduma kwa kweli ni ngumu, tunapata shida, tunahangaika na asilimia kubwa. Sasa kama sisi tunaamua kutumia labda tu tukapime vipimo vya maabara, tunywe dawa au tuelekee kwenye hospitali ya wilaya huko Butimba.
Nadokezwa kwamba leo daktari hayupo, na hali hii imekuwa ikiwapa shida zaidi wagonjwa, hasa ambao wanafika kupata huduma za dharura.
Naitwa Rafael Makuru. Shida imewahi kunitokea, sio mimi tu, karibu wakazi wengi, kwa sababu sisi tunaishi maeneo haya, tunaona kila siku watu wanafika hapa, daktari hayupo, na hata kama leo ukijaribu kwenda pale, watu walikuwa wamerundikana pale, daktari hayupo na wameamua kuondoka sababu hakuna daktari. Kishawahi kumleta mke wangu hapa, ilikuwa ni majira ya usiku. Nilipofika hapa sikukuta huduma, na mbaya zaidi ilikuwa ni usiku. Baada ya kufika tukaambiwa hakuna daktari, na ukiangalia na kipato chetu ni kidogo, tukaambiwa tuende Butimba. Kwa kweli ilitugharimu mpaka kuja kutafuta usafiri mpaka tufike Butimba, tulipata shida sana.
Wakati nikiwa na mwenyekiti tukielekea katika zahanati, tunakutana na mmoja wa wagonjwa ambaye yeye anatoka katika zahanati kupata huduma.
Habari za asubuhi.
Salama. Shikamoo.
Marhaba, ujambo mama?
Jambo.
Unatokea wapi?
Tokea hospitali zahanati.
Zahanati. Ndio, ulikuwa umefuata nini?
Huduma ya mtoto.
Amekuwaje?
Amelala naumwa vibaya sana.
Kwa hiyo umetibiwa, ametibiwa sasa?
Hajatibiwa.
Kwa nini hajatibiwa?
Daktari hayupo.
Ameenda wapi?
Ameambiwa hajafika mpaka kesho.
Pole sana mama. Bibi pole, Mungu akusaidie, utapona. Sawa sawa. Yaani zahanati ipo, madaktari hakuna. Na mimi nimeshaomba mpaka nikachoka. Shirika moja wakanisaidia, wakanipa nesi mmoja, kaja akampangishia hapa chumba, anasaidia, lakini yeye sasa ni mtu wa si zile kupima tu kilo. Sasa daktari hayupo, huyu ni wa kupima tu uzito wa watoto basi.
Katika zahanati namkuta muuguzi kiongozi Bi Victoria Manyilizo ambaye anakiri hali hii inawaathiri wao pia kama watoa huduma.
Changamoto iliyopo ni kwamba inatokea kwamba labda mganga yuko semina au ana uzuru, wakati mwingine yuko likizo.
Ina maana kunakuwa na changamoto, ina maana muuguzi inabidi uende ukatibu.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Idi Juma kutoka huko Mwanza. Na kuhusu hili pamoja na ukubwa wa tatizo, Haba na Haba amezungumza na meneja utetezi wa shirika la Twaweza Anastasia Rugaba, ambaye amezungumza na mwenzetu Faraja Samo.
Upatikanaji wa wahudumu wa afya wa kutosha nchini Tanzania umegubikwa na changamoto nyingi sana. Kwanza ukiangalia tangu kuwaandaa, yani tunasema mashuleni, wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi ni wachache, na wanaobahatika kupata nafasi kwenye vyuo vya uhudumu wa afya pia ni wachache. Wanaobahatika kupata mikopo ndio wachache kabisa, na wanaofanikiwa kusoma mpaka kugraduate, yani mpaka kuhitimu na kuwa na sifa za kuajiliwa pia ni wachache. Lakini pia ajira ni chache sana, kwa sababu kwa mfano Tanzania tuliahidi kwamba kutoka kuna ajira za madaktari, lakini bado hatujaajiri na tuna upungufu mkubwa sana wa madaktari nchini Tanzania. Kwa mfano wilaya zilizo nyingi, kwa tafiti zilizotolewa hata leo, kituo cha sheria na msaada wa haki za binadamu wamezindua ripoti inaonyesha kabisa kwamba wilaya nyingi unakuta zina wahudumu wa afya wasiozidi 40, 44 wakiwemo na madaktari. Kwa hiyo sasa na hao unakuta ni wachache sana kwa idadi kubwa ya watu waliopo kwenye wilaya. Kweli tuna madaktari wachache, wahudumu wa afya wachache, na ajira hatujazitoa kama tulivyoahidi, lakini vile vile hata wale waliopo wamegubikwa na changamoto nyingi mno. Tunakumbuka pia kulikuwa kuna sakata la kukamata vyeti feki ambalo liliziacha hospitali zetu kwenye wakati mgumu sana sana.
Kuna sera ya afya ambayo imewekwa. Ni nini hasa ambacho kinakwamisha utekelezaji wa sera hiyo ya afya ya kuwa na wahudumu wa kutosha katika vituo vya afya na zahanati nchini Tanzania?
Kukosekana kwa kutoa kipaumbele, kwa sababu tunasema kila jambo ili uweze kulifanikisha unaangalia kwanza uchache wa resources ulizonazo. Tanzania tuna shida kubwa ya resource. Kwa mfano ukiangalia budget ya Wizara ya Afya siku zote imekuwa ndogo. Inatakiwa minimum kwa makubaliano ya kimataifa ifike angalau 15% ya budget ya taifa. Lakini kwa sasa hali ilivyo mara nyingi imekuwa inacheza kwenye 9%, 9.2, 9.5 hapo. Kwa hiyo sasa hiyo ni changamoto kubwa. Fikiria kutoka 15% mpaka 9%. Kwa hiyo siku zote bajeti ya afya imekuwa ndogo sana, fedha zimekuwa chache, lakini vile vile hazifiki zote kama zinavyotakiwa. Na sio tu kwamba hazifiki zote, pia hata zile zilizopo tunashindwa kuzitumia kwa vipaumbele. Na tulikuwa na mfumo mzuri sana ambao sekta ya afya iliingia, ule mfumo wa tekeleza kwa matokeo makubwa sasa, mfumo wa Big Results Now. Lakini ni mfumo ambao haujaweza kutekelezwa vile ambavyo inatakiwa. Lakini ungetekelezwa ule mfumo, nafikiri tungekuwa mahali pazuri. Kwa hiyo mimi nafikiri serikali irudi pale.
Ni meneja huyo utetezi kutoka shirika la Twaweza Anastasia Rugaba.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Itakuwa ni jambo ambalo itakuwa halina maana. Tumekazania kama serikali kujenga vituo vya afya, kujenga zahanati, kuzimalizia zile ambazo wananchi wamejitolea, alafu tukashindwa kuhudumia kwa sababu hakuna watumishi wa kutosha.
Ni naibu waziri ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Josephat Kandege, ambaye tumezungumza naye kwa njia ya simu. Utamsikia tena baadaye katika makala hii.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi.
Unaendelea kusikiliza Haba na Haba, idhaa Kiswahili ya BBC. Hoja leo tunatazama watumishi wa afya, tukihoji nini cha ziada kinaweza kufanyika kumaliza uhaba wa watumishi wa afya kwenye zahanati na vituo vya afya nchini Tanzania. Vivian Piuza hapa na kusomea ujumbe wako ambao umetutumia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
Asante Yusufu na Mary. Na ujumbe wa kwanza ni kutoka kwa msikilizaji wetu anaitwa Bakari Matthew pande za Kashinga, Ngara, Tanzania. Yeye anasema binafsi sidhani kama kuna uwezekano huo, make ni jambo lisilo la maana kupunguza wataalam. Nibeti Mahuvi wa Ilula, Iringa, Tanzania anasema suala la kupunguza uhaba wa wauguzi na madaktari hapa nchini si rahisi, kwani mpaka sasa baadhi ya hospitali hazina wauguzi, hivyo serikali inatakiwa kutoa ajira kwa wauguzi na madaktari kwa wingi. Hii inaweza saidia.
Ili waweze kutuhudumia sisi wananchi wa vijijini. Jafet Isdori wa Katapulo, Rukwa, Tanzania anasema mimi kama mwananchi wa kawaida siwezi kufanya jambo lolote kupunguza uhaba wa wataalamu katika zahanati. Jambo la msingi ni kutaka serikali iwaajiri wataalamu wa afya kwa wingi ili waweze kutuhudumia sisi wananchi wa vijijini. Frenki Matei wa Arusha anasema kiukweli suala la huduma ya afya ni watu wenye taaluma ya udaktari wakajitolea ili kusaidia jamii. Piusi Dankala wa Dodoma yeye anauliza kwa nini hakuna uhaba wa wataalamu wa afya katika zahanati za watu binafsi na taasisi za dini isipokuwa katika zahanati za serikali? Na ujumbe wa mwisho ni kutoka kwake Daniel Magusu wa Tarime, Mara, anasema hawezi kushiriki kwani serikali ilipaswa kuajiri watumishi wenye sifa kabla ya kuwatumbua waliogushi vyeti. Kwako Yusuf na Mary.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Msikilizaji, pamoja na changamoto na madhara ambayo umesikiliza kutokana na uhaba wa wataalamu wa afya, yapo baadhi ya maeneo nchini Tanzania yamepiga hatua kwa kujitosheleza katika utoaji wa huduma za afya na kuwa na wataalamu wa kutosha kuweza kufikia malengo. Hii hapa ni taarifa mwandishi wetu Gabriel Mbwile kutoka zahanati ya Ruanda huko mkoani Mbeya.
Ni katika kituo hiki cha afya cha Rwanda. Kituo hiki kimekuwa msaada mkubwa sana kwa wakazi wa mkoa wa Mbeya na hata mikoa jirani. Licha ya kwamba ni kituo cha afya, lakini huduma zinazotolewa hapa ni mithili ya hospitali. Naingia wodi ya wazazi katika kituo hiki na kutana na mmoja kati ya wazazi ambao wamesafiri zaidi ya kilomita 80 kuja kupata huduma ya kitabibu hapa.
Naitwa Emiliana Wile Mwakalasia. Nilifika hapa juzi nikiwa naumwa sana uchungu. Nashukuru Mungu amenipokea vizuri, wamenihudumia na nimebahatika kupata mtoto wa kiume.
Hongera sana Emilia.
Asante.
Kutoka kwa mgonjwa huyo nimekutana na muuguzi wa kituo hiki cha afya Rwanda, Happy Mangula.
Naingia saa 1:30 na muda wa kutoka wa kiserikali ni saa 9:30, lakini mara nyingi tumekuwa tukitoka zaidi ya hapo.
Kwa nini mmekuwa mkitoka zaidi ya hapo?
Tumekuwa tukitoka zaidi ya hapo kwa sababu tuna idadi ya wagonjwa wengi sana ambao hatuwezi kuwamaliza kwa wakati mwafaka. Sababu tunapata wajawazito wengi sana wanaotoka sehemu mbalimbali, na hapa kituo chetu kipo center, kwa tunapokea watu wengi sana mpaka wanatuzidi.
Umewahi kutokea ukaelemewa na kazi yako?
Kwa kweli tunaelemewa. Kama vitengo siku hiyo vimekuwa vingi kuliko idadi tuliopo, unakuta mtumishi mmoja anakuwa na vitengo viwili hata zaidi.
Nalazimika kwenda hadi ofisi ya kaimu mganga mfawidhi wa kituo hiki Raymond Mbilu na kumuuliza ni kwa namna gani wanatekeleza majukumu ya utoaji huduma bora za afya katika kituo hiki.
Ya, kwa kweli kwa mfano tukifika asubuhi hapa, mgonjwa akifika asubuhi, huwa kila section huwa tunaambiana, tunasema jamani, kutokana na wingi wa wagonjwa walioko hapa, tuongeze kidogo spidi ya kuwahudumia hao watu. Kwa mfano akifika mapokezi pale anaandikisha, kishaandikisha anaenda mara moja kulipia, kishalipia anaenda kwenye huduma anayohitaji, aidha iwe ya maabara iwe ya meno. Huwa tunajitahidi kuwatibu kwa muda mwafaka, na wagonjwa wetu tunajitahidi sana, huwa hawakai sana
Kituo hiki kina watumishi wangapi?
kwenye 62 60.
Narudi tena kwa Emilian Mwakalasia, kama usingejifungulia hapa, hali kwako ingekuwaje?
Hali ya kiafya kwa mimi ingekuwa ni mbaya kwa sababu miundombinu kwanza ya huko nakotoka ni mibaya, barabara haiko vizuri. Kwa hiyo ilinihamasisha nisogee karibu na kituo ili niweze kupata huduma bora.
Huu ni mfano wa namna hali ilivyo kunapokuwa na idadi ya kutosha ya wahudumu wa afya katika zahanati na vituo vya afya. Huduma hutolewa kwa wakati, ikiwa ni pamoja na kupunguza hatari ya msongamano na wagonjwa kupata madhara.
Kwa taarifa hii msikilizaji, na nyingine ambayo tumezisikiliza toka mwanzo katika makala hii ya leo ya Haba na Haba, inaonekana ipo haja ya serikali kuongeza kasi kuweza kuongeza idadi ya watumishi wa afya katika zahanati na vituo vya afya kwa ujumla.
Josephat Kandege ni naibu waziri ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, na hapa anaanza kwa kueleza hatua zinazochukuliwa na serikali kumaliza uhaba huu wa wahudumu wa afya katika vituo vya afya na zahanati nchini, kama ambavyo tumezungumza naye kwa njia ya simu.
Serikali inachofanya ni kwamba Katika hii bajeti ambayo imepitishwa, tunatarajia kuajiri watumishi takriban 49,000.
Ndio.
Na katika hao ambao wanaenda kuajiriwa, idadi kubwa tunategemea wawe wahudumu wa afya, tunategemea kupata madaktari, lakini tunategemea kupata wauguzi. Itakuwa ni jambo ambalo itakuwa halina maana. Tumekazania kama serikali kujenga vituo vya afya, kujenga zahanati, kuzimalizia zile ambazo wananchi wamejitolea, alafu ikawa tukashindwa kuhudumia kwa sababu hakuna watumishi wa kutosha.
Unaweza kuwa na mifano hata mmoja au miwili wa mikoa ambayo inafanya vizuri kwa kuwa na wahudumu wa kutosha wa afya kwenye zahanati na vituo vya afya?
Mikoa ambayo inafanya vizuri ni pamoja na mkoa kama mkoa wa Tanga na wilaya zake zote ambazo nimepata fursa ya kutembelea, na siri kubwa ni kwa sababu wananchi wamejitokeza, hamasa iko kubwa kuhusiana na swala zima la kujiunga na bima ya afya. Kwa hiyo upatikanaji wa dawa uko mzuri sana, na hata watumishi wanaofanya kazi wanahamasika, kwa sababu hakuna daktari au nesi ambaye anakuwa anastahili kupata malipo akashindwa kulipa kwa sababu hakuna pesa. Pesa zinapatikana kutokana na wananchi kujitokeza katika mwiti kujiunga na bima ya afya, kwa sababu mgawanyo wa pesa ile kuna asilimia ambayo inatakiwa itumike, labda hata kama kuwalipa wale ambao wanakuwa wamefanya overtime. Kwa hiyo inakuwa ni hamasa, hata anayefanya kazi anajisikia faraja, kwa sababu haki zake zote za msingi anakuwa anatimiza.
Kuna mifano kidogo kutoka Lindi ambako kuna zahanati tulitembelea. Kuna mhudumu mmoja tu ambaye anahudumia wagonjwa wengi na hata kuna baadhi ya zahanati huko Mwanza. Serikali inafanya nini kuhakikisha kwamba sera ya kuwa na wahudumu wa kutosha wa afya inatekelezwa kwa kuhakikisha hizo ajira zinazotoka wahudumu wanasambazwa vya kutosha?
Wizara ya TAMISEMI wakati wakishaajiriwa, ni wajibu wetu kwanza kuhakikisha kwamba tunapata stock, kwamba waliopo katika kila mkoa na kila wilaya, maana yake ni kwamba tunapata zahanati ipi ambayo ina upungufu mkubwa. Kwa hiyo katika mgawanyo ambao utakuwa unatoka, tunahakikisha yale maeneo ambayo yana upungufu mkubwa ndio yao ya kwanza katika kupelekewa. Ni ukweli usiopingika, wakati mwingine unaweza kukuta mkoa huo huo eneo fulani wako watumishi wengi, wakati ukienda eneo jingine unakuta kwamba watumishi ni wachache. Kwa hiyo tukipata stock tukajua manpower iliyopo ni kiasi gani, ni wajibu kwanza mikoa husika kuhakikisha kwamba kunakuwa na mgawanyo ambao ni sawia. Kule ambako kuna upungufu ndiko waweze kupeleka.
Mnachukua hatua gani kunusuru vile vituo vya afya ambavyo vimeathiriwa na swala la vyeti feki? Unakuta labda mhudumu au daktari alikuwa na vyeti feki akafukuzwa, afu iko kituo kimebaki hakina kabisa wahudumu wa afya au labda wako wachache.
Sasa hivi ninavyoongea na wewe, hakuna hata kituo cha afya kimoja ambacho eti kimeathiriwa kiasi kwamba mpaka ifike pahali pa kufunga. Swala hili liliibuliwa bungeni, ambao waziri mwenye dhamana aliwataka waheshimiwa wabunge kama kuna mbunge yeyote ambaye zahanati au sehemu yote ya kutolea huduma ya afya inalazimika kufungwa kwa sababu hakuna mhudumu, aandike barua na kibali kilikuwa kinatolewa immediately ili ajira iweze kufanyika, ili isitokee hata kituo kimoja ambacho kinafungwa kwa sababu hakuna mtumishi kwa ajili ya kutoa huduma ya afya.
Ni naibu waziri ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Josephat Kandege, kama tulivyozungumza naye kwa njia ya simu. Msikilizaji, tumehitimisha makala ya Haba na Haba kwa leo iliyoangalia kuhusu watumishi wa afya. Yusuf, natumai kuna kitu umekipata katika makala ya leo, umejifunza kitu
Yako mengi, lakini jambo la kwanza, kupatikana kwa huduma bora kunaanza na kwanza jengo, kama ni zahanati ama kituo cha afya. Jambo la pili, wahudumu wa kuhudumia wewe, kwa maana madaktari, manesi, watu wa maabara na kadhalika. Kwa hiyo
wenye taaluma husika.
kuna umuhimu kabisa wa kwenda sawa idadi ya wagonjwa pamoja na wahudumu wa afya.
Tunatumai serikali itachukua hatua katika hilo na kuongeza jitihada. Na kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Nilikuwa hapa na mwenzangu Yusufu Mazimu, mimi ni Mary Richard. Asante kwa kuwa nasi, kwa heri kwa sasa.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio,